Kesha la asubuhi, Oktoba 25 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema jina alilotupatia Bwana. Kumbukumbu la Torati sura 28 aya 9 na ya 10 inasema, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Ikiwa tunataka kuingia katika umiliki wa urithi wa mbinguni, utukufu na vitu vya milele, lazima tuwe katika uhusiano wa agano na Mungu na kutumia kila uwezo wetu kuleta roho kwa Kristo. Watu wa Mungu lazima wawe watu wa pekee, watakatifu, wenye utofauti kwa tabia na mazoea kutoka ulimwenguni, wakitofautishwa na watu wote wa dini za siku hizi. Wanapaswa kuwa mfano katika utauwa binafsi na matendo mema. Kuna kazi kuu na takatifu zaidi ya kufanya kuliko ambayo tumefanya hadi sasa. Kristo amesema, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Hauna kanuni zitakazokidhi kanuni za ulimwengu. Bwana ameliweka kanisa lake kama nuru ulimwenguni, kuongoza ulimwengu kuelekea mbinguni. Linapaswa kuwa sehemu ya mbinguni iliyopo duniani, ikiangaza nuru takatifu kwenye njia ya roho zilizogizani. Wewe ni onesho kwa ulimwengu, kwa malaika na kwa wanadamu. Watu wa Mungu sasa wanapaswa kupokea nuru na kuieneza. Hawahitaji kujaribu kung'aa. Ikiwa mioyo yao imeangaziwa na Kristo, hawawezi kuzuia kung'aa. Mng'ao utaonekana. Kila mwanafunzi wa kweli atamfunua Kristo kwa ulimwengu kama Mwokozi anayesamehe dhambi. Sisi ni Waadventista wa Sabato. Je, tunaona haya kwa ajili ya jina letu? Tunajibu hapana, hapana, hatuoni. Ni jina ambalo Bwana ametupatia. Linabainisha ukweli ambao utakuwa jaribu kwa makanisa. Ili hili liwe hivyo, lazima tumwelekee Yesu daima. Jina la Waadventista wa Sabato linaonesha sifa halisi ya imani yetu mbele na litasadikisha akili yenye kudadisi. Kama mshale kutoka katika podo la Mungu, litawajeruhi wanaokiuka sheria ya Mungu na litasababisha toba kwa Mungu na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wengi wanaokutazama kuona dini inaweza kukufanyia nini. Ikiwa utakuwa mwaminifu katika kazi uliopewa na Mungu, utakuwa na mvuto sahihi na utaziongoza roho katika njia ya haki. Hii ni Oktoba 25, mada yasema jina alilotupatia Bwana. Huo ndio mwisho wa tafakari hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.